Jambo la hovyo, jambo la kishenzi likipewa hadhi, watu wanaanza kulitamani. Kesho binti hali anakula mkate kwa maji, asinenepe, siku moja naye aende uchi awashinde wenzie. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama ba'du. Leo ni Ramadhani 6 mwaka 1432, sawa na tarehe 8, tarehe 6 mwezi wa 8, sawa na tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2011. Alhamdulillah, kwa mara nyingine tunaendelea na darasa letu la maelezo ya Qur'ani. Sasa leo tutaona mifano michache ambayo makafiri waliitumia kutilia shaka Qur'ani. Waliitilia shaka Qur'ani kwa sababu zipi? Kwa kutoa hoja zipi? Leo inshallah tutaziona hizo. Walioitilia shaka Qur'ani, cha kwanza moja, wakati Qur'ani ikiteremka, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta mtume, na kila mtume amemleta katika mazingira yake. Kwa hiyo yule mtume alikuja katika mazingira ya zama hizo. Ukiona tabia ya Nabii Musa alayhi salam na mazingira aliyoletwa ya Bani Israel, ilikuwa ni mazingira ya miujiza. Jamii ile ilimkubali mtu anayefanya miujiza. Ilikuwa ni mazingira ya uchawi. Mchawi katika jamii ile alikuwa ni mtu wa heshima. Kwa hiyo Firauni wa enzi ya Musa alikuwa ni Firauni aliyezungukwa na wachawi. Uchawi, it was the fashion of the day. Musa naye akaletwa na muujiza, miujiza iliyoshindana na uchawi. Ukitaka kuheshimika, geuza jani la mgomba kuwa nyoka, mgeuze mwanadamu kuwa fisi, tembea angani, basi we jamii yote itakuheshimu. Kama ambavyo ukitaka kuheshimika kwenye jamii za Tanga, Kigoma, Pemba, wewe mtu wa Feleki. Mtanuia radhi watu wa Kigoma na Pemba. Wewe mtu wa Feleki utakuwa na heshima, na mtu ajisifu. Hasa hayo ni mazingira. Ukitaka kuwaweza watu wa miji hiyo uwe na feleki zaidi yao, wanasema yule kiboko.
Sasa kwa Musa ilikuwa ni mambo ya uchawi, huyu anageuza hiki, huyu anafanya hivi, anapata heshima. Sasa Nabii Musa alitumwa hivyo hivyo, wakamuona ni mchawi kuliko wao. Kwa nini? Yale mapigo saba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mara bahari imekuwa nyekundu, mara hivi bahari imebaguliwa, kapiga fimbo maji yametoka kwenye mawe, dhribu bi'asaka alhajar, piga fimbo jiwe, kupiga fimbo maji yanatoka. Yote ni muujiza ya kuwaonesha Bani Israel yeye ni mtu wa mazingira yao. Ukisoma surati Twaha, wale wachawi wanatupa fimbo zao zinakuwa nyoka, naye Musa anatupa fimbo yake inakuwa nyoka. Kisha nyoka wa Musa anawameza wale nyoka wengine. Wachawi wanaona kweli uchawi wa Musa ni mkubwa. Kapiga fimbo, bahari imegawanyika, watu wakapita. Ilikuwa namna hiyo. Allah anamleta mtume kulingana na mazingira ya watu wake. Ameletwa Nabii Daudi katika mazingira ya watu ambao fani yao ni kuimba. Wao ujumbe wao na mashindano yao na uungwana wao ni kuimba. Nabii Daudi naye akateremshiwa Zaburi, naye akaanza kuwaimbia, nyimbo zake zikawa kubwa kuliko za kwao. Wako watu wakamwamini. Ameletwa Nabii Isa alayhi salam katika fani za tiba. Wakati huo Warumi wanainukia kuwa na fani za tiba. Mtu akiugua anatibiwa, mtu akifanya hivi anatibiwa. Nabii Isa naye akaletwa kwa fani hiyo hiyo, ikawa yeye si tu kutibu wagonjwa, anatibu hata waliokufa. Madaktari wameshindwa kumtibu Lazaro, ndugu zake wakaona tumwendee Isa. Ya Isa, ndugu yetu bwana, katibiwa imeshindikana, amekufa. Amekufa, yuko wapi? Yuko huku. Mmemlaza wapi? Chumba hiki. Akamwita tu, Lazaro toka. Wanaona mtu anatoka. Huyu bwana ni daktari kuliko madaktari wote. Watu wenye ukoma, madaktari wameshindwa kutibu ukoma. Sio anakutibu, yeye hajui, unagusa tu ile kanzu yake umepona. Wanasema huyu bwana katika madaktari, huyu hakugusi wewe, unamvizia, akipita karibu unagusa tu kanzu, ugonjwa umepona. Unaona, yule kipofu miaka nenda rudi, amezaliwa kipofu, kushikwa macho akapona, akapata imani. Sasa wale mashambenga, bwana, huyu alokuponesha macho wewe mpaka sasa unamuona ni nani? Akasema ni nabii. Aliletwa katika fani namna hii, anafanya miujiza. Qur'ani inasema akaponesha mbalanga biidhnillah, akafufua wafu biidhnillah, akafanya aliyoyafanya biidhnillah. Na competition ile ilikuwa kubwa kuliko mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aliletwa katika mazingira ya Makureish, na ubingwa wa Makureish ambao Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletwa ulikuwa ni ubingwa wa lugha tu, lugha tu. Muujiza mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni lugha tu. Kafanya miujiza, lakini muujiza mkubwa ni lugha tu. Amezaliwa kwenye mazingira ya mashairi. Ukiwa wewe unataka heshima katika jamii, wewe uwe bingwa wa kutunga mashairi. Walikuwako kina Al-Labibi, Alabibi watu ambao anakutazama tu hivi anaanza kukusifu kimashairi. Ukiona zile sinema za Risala, Abu Sufiani na mtumwa wake wanapita, yule mshairi kakusanya watu akamuona Abu Sufiani, basi alimsifu kwa mashairi ya papo kwa papo. Abu Sufiani akachukua mfuko wa pesa akampa. Watu wanaandika mashairi, wanakwenda bandika Alkaaba. Mkija mnasoma, mwanaume kaweka shairi pale, anayetaka aandike la kumshinda yeye, aandike shairi la kumshinda yeye. Huyu anabandika, huyu anabandika pale, huyu anabandika pale. Sasa ilikuwa moja ya kumfanya mtume wa Mwenyezi Mungu akubalike ni kuwa bingwa kuliko mabingwa. Kwa hiyo Qur'ani ilipoanza kuteremka, si mashairi, lakini iliteremka katika mtindo na desturi ya kishairi, mizani, beti zile. Mpaka leo ukiona Qur'ani zile beti zinavyoishiria, washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha wanafsi wa masawaha, ile ha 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 na vitu vingine. Lakini sasa haya hayakuwa mashairi, kwa sababu yalikuwa ni mashairi zaidi ya mashairi. Sasa wapinzani wa Qur'ani, moja, kuitia shaka Qur'ani, na Qur'ani na yenyewe kuionesha ni mashairi yale yale kama washairi wengine, kawashinda tu wengine, lakini naye ni mshairi kama washairi wengine, ni mashairi. Kile kitu kitukufu, na unajua kitu hiki ni kitukufu, unakishusha kilingane na vile vitu ambavyo si vitukufu, ili watu wadharau na kile kilicho kitukufu. Tunaelewana eh? Hizi nazo ni katika mbinu za kipropaganda. Kitu cha heshima, kitu cha hadhi, unafanya kila namna unakiteremsha kionekane hakina hadhi, mpaka iingie kwenye akili na masikio ya watu, kitu hiki hakina hadhi. Na kitu hakina hadhi, kitu hakina utukufu, utakipamba kwa sifa mpaka watu waone kitukufu, utakisifia. Mwanamke akivaa hijabu, hijabu iliyokamilika, amevaa kitu kitukufu, lakini dunia imeichukua hijabu ikaipakazia, vyombo vya habari vikaipakazia, magazeti yakapakazia, mpaka mvaa hijabu anaona aibu kuvaa hijabu. Mume aliyooa mke mvaa hijabu anaona aibu kutembea na mwanamke aliyevaa hijabu. Kwa nini? Kitu kitukufu kama hijabu kimepigwa vita vya character assassination, kikadunishwa kwa propaganda. Kila mtu aliyekitazama aliona vazi hili si la kistaarabu, si la kisasa. Kila mtu akalionea aibu kulivaa. Kinyume chake, mavazi ya uchi, mavazi ya kina mama kwenda uchi, yakasifiwa, yakapandishwa, yakapewa hadhi, mpaka inafikia leo mwanamama kwenda uchi ni heshima. Inaweza televisheni zote zikaacha kazi Zikapiga picha kina mama wanakwenda uchi, watu wakaacha shughuli zao wakalipa mapesa kwa booking. Inafanywa booking one week before, a seat booking, shilingi 10,000, 20,000, 30,000. Anayefanya booking anakwenda kuwaona kina mama wanakwenda uchi. Televisheni zikaacha kutangaza mambo ya maana, zikaanza kutangaza mambo ya hovyo, yakapewa publicity, yakapata heshima. Atakayewashinda wenzake kwa kwenda uchi akapewa gari na nyumba. Huyo amewashinda wenzake wote kwa kwenda uchi. Manake kama kavua nguo zote akabakia na viguo vya ndani, asione uzito kupita mbele za watu, huyu ndo kawashinda wote, apewe gari. Anapewa gari, na kesho watu watagombania gazeti kumuona mshindi alikuwaje. Atapelekwa na Ulaya akakutanishwe na wenda uchi wenzie. Mnaelewa vizuri bwana? Jambo la hovyo, jambo la kishenzi likipewa hadhi, watu wanaanza kulitamani. Kesho binti hali anakula mkate kwa maji, asinenepe, siku moja naye aende uchi awashinde wenzie. Naelewa vizuri bwana? Dunia imekwenda hivyo, jambo tukufu lina. Kuna bwana mmoja alikwenda South Africa katika mashindano ya Big Brothers. Mashindano ya Big Brothers inafika mahala mnavua nguo, mnabaki utupu, wanaume na wanawake wote mnabaki utupu, wote mnachanganyika. Mtu anakwenda uchi, TV zinaonesha, unamuona Mtanzania kavua nguo zote kama alivyozaliwa, na CCTV kamera zinamchukua, unaona anavooga na mwanamke, wote wamevua, wanaoga kwenye kile kiboksi cha kuogea, wanasuguana, dunia nzima inaona. Mtu yule alipokuja Tanzania ameshinda, kawashinda wenzake, waziri wa serikali wakati huo, ndugu yangu Mudhihiri, kwa heshima ya serikali anakwenda mpokea mtu kama huyo, na anaambiwa ameletea heshima nchi, kailetea heshima Tanzania kwa kwenda uchi. Jambo la hovyo limepewa hadhi. Qur'ani ni kitu kitukufu, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya makafiri kuitia shaka Qur'ani ni kuishusha hadhi, kuilinganisha Qur'ani sawa na watunga mashairi wengine. Kwa hiyo Mtume Muhammad SAW alikuwa ni mtunga mashairi kama watunga mashairi wengine, tofauti yeye alikuwa ni bingwa tu, kawashinda wengine. Lakini Qur'ani ni mashairi yale yale kama mashairi. Ukiyalinganisha Qur'ani na mashairi, ukailinganisha Qur'ani, umeishusha hadhi, umeifanya ni sawa na kitu chochote ambacho mwanadamu anaweza akazusha. Kwa hiyo Makureish waliishusha hadhi, kuitia shaka Qur'ani. Moja ni hiyo, Qur'ani ni sawa na mashairi mengine. Mizani na wengine walidiriki hata kutunga, si mashairi tu. Wako watu waliandika Qur'ani, wakasoma Qur'ani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mashairi, na sisi tunaweza. Kama ni alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al qaidahum fi tadhlil Wa arsala alaihim tayran ababil, kama ni l tunaweza. Alfil malfil wama adraka malfil, ni lili tunaweza. Umeishusha ile hadhi ya Qur'ani. Kwa hiyo moja ni hiyo. Mtunga mashairi bingwa wa Makureish alikuwa akiitwa Labid, kaandika mashairi yake akaenda yabandika Al-Kaaba. Waislamu nao wakachukua Qur'ani wakabandika pembeni yake. Labidi akaambiwa yuko mtu bwana ametoa changamoto pale pale ulipobandika ubavuni, kabandika mashairi yake. Labidi akasema, Maka hii kwa Makureishi hawa yuko mtu anaweza akatoa changamoto kwa mashairi yangu, ngoja nikayatazame. Akakuta Qur'ani imebandikwa. Akasema, nakiri huyu alotunga mashairi haya atakuwa ni bingwa kuliko bingwa yoyote duniani. Haya mashairi siyo ya kawaida. Baadaye akajaambiwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haya si mashairi, hizo ni Qur'ani. Kwa hiyo moja ni hiyo, Qur'ani ni mashairi kama mashairi mengine yaliyotungwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.